Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, niko hapa na ofisa habari wa klabu ya Ken Gold FC kutoka pale Chunya bwana, mkoani Mbeya. Niko naye hapa Jose Mukoko kuweza kupiga naye story mbili tatu. Tunaelewa kwamba kwanza tupo kwenye kipindi cha usajili, dirisha dogo limeshafunguliwa, lakini pili mbilinge mbilinge za ligi kuu soka Tanzania bara bado zinaendelea. Tunaelewa kile kinachowakuta kwenye mwendelezo wa ligi kuu kimekuwa sio bora kwao, sio rafiki kwao. Wamekuwa kama ni wagawaji hivi wa pointi kwa timu zinazoshiriki ligi kuu kwa timu zingine. Niko naye hapa kuweza kuelewa ni mambo gani ambayo kama klabu wanayoyapitia ugeni wa ligi, wachezaji ambao hawana experience ama kubadilisha kwa makocha ama uongozi una shida pahala. Niko hapa na Jose Mukoko kwa sababu huyu ndiye ambaye anaizungumzia timu. Yaani akizungumza yeye bodi yote ya wakurugenzi ile ndio imezungumza ya Ken Gold. Bwana mzee wangu, tuko vizuri?
Tuko vizuri, habari za mjini bwana.
Bwana, hapa mjini ni joto kali.
Naona sisi tumeshazoea sana Mbeya. Mbeya kama sasa hivi umeshavaa koti, baridi kali, unatembea na koti, lakini huku unatembea na leso mkononi.
Bwana, mara ya mwisho kupita Mbeya pale ilikuwa naenda Lubumbashi ile dhidi ya Young Africans, Young Africans dhidi ya nani, TP Mazembe dhidi ya Young Africans.
Hali ya hewa ulionaje pale?
Siku moja tu, yani sio siku moja, ni masaa machache tu, lakini kipupwe cha pale ni hatari. Lakini amuwazidi watu wa Njombe.
Njombe pia kuna baridi sana tofauti na Mbeya.
Sawa. Bwana, kule kwa walima dhahabu kule migodi bado inaendelea kutema dhahabu. Biashara zinafanyika, tupo kwenye dirisha dogo la usajili. Tutegemee rishafo yoyote ya kikosi cha Ken Gold ili kuweza kujiweka sawa, kuhakikisha mnabaki ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu mpaka sasa hivi mko dhaifu hali, michezo 15 bana, alama 6.
Michezo 16, alama 6.
Michezo 16 alama 6.
Yes.
Hata kwenye ratio ya mathematical tukigawa,
Bado ina haiwiani wanasema.
yes, yani kama ni wanasema nini, wanasema kama combination yani kombe haija balance.
Yes. Ya balance. Kombe ya balance.
Kama utakiwa uende science, wewe unatakiwa ukasomee ualimu wa shule ya msingi tu huko.
Yes. Yes, ni kweli tunapitia kipindi kigumu sana kama klabu ya Ken Gold, kipindi ambacho sisi wenyewe hatukutarajia kwamba tutapitia kipindi hiki ambacho tunapitia kwa hivi sasa. Toka ligi ianze tumeshinda mchezo mmoja, tumetoka sare michezo mitatu, lakini michezo 10 tumepoteza. Maana yake tumegawa alama 30 kwenye michezo 10 ambayo tumepoteza kwenye ligi ya michezo 10 plus, kwa sababu mchezo mmoja tumeshinda 3, tumepoteza michezo 12, ambayo ni alama nyingi sana.
Yes.
Alama ambazo tumezipoteza ni nyingi sana kwa sababu timu ambayo ina nia ya dhati ya kupambana kusalia kwenye ligi, raundi ya kwanza tumepoteza alama zote hizo, ni ngumu zaidi kuweza kufanya marekebisho kwenye dirisha dogo.
Kabisa.
Lakini sisi hatuwezi kuzungumza kwamba tumeshachelewa. Hapana, hatujachelewa kwa sababu alama ambazo tumepishana sio tujapishana sana. Anayetufuata na alama 11 ni Kagera Sugar, Pamba na alama 12, kuna watu wana alama 14.
Kagera Sugar, yeah.
Kwa hiyo ukiangalia ni wastani wa mechi mbili ambazo ukipata alama 6 ukijumlisha na ile 6 uliyokuwa nayo basi unakuwa na 12.
Kabisa. 12.
Kwa hiyo kama club hatujakata tamaa. Tunawaambia mashabiki wetu kila siku kwamba klabu yetu haijakata tamaa. Tuliteleza namna ambavyo ya kuunda timu kwenye dirisha kubwa la usajili.
Okay.
Yale ambayo tuliyapanga dirisha kubwa la usajili hayakutokea kama tulivyopanga, kwa sababu tuliamini kupitia mwalimu wetu wa kwanza kabisa Fikiri Elias kwamba kwa namna ambavyo kikosi amesajili huenda akatuvusha sehemu ambayo sisi tunastahili kuwepo, lakini mambo hayakuwa mambo, tumesalia kwenye nafasi ya 16, lakini hatujakata tamaa bado.
Yes. Yes.
Kama klabu hatujakata tamaa kwa sababu tunaamini dirisha dogo lipo kwa ajili ya kurekebisha mapungufu yale yote ambayo umeyaona kwa wachezaji wako kwenye duru la kwanza.
Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya nyota Tayari tumeshakwisha achana nao, tumeshawapa mkono wa kwaheri katika kikosi chetu cha klabu ya Ken Gold. Mpaka hivi sasa nyota 8, lakini wataongezeka. Sio hao 8 tu ambao tumewaacha, wataongezeka kuwaacha wachezaji katika hili dirisha dogo, lakini tutaongeza pia watu. Tutaongeza watu sehemu mbalimbali ambazo kutokana na ripoti ya benchi la ufundi. Benchi la ufundi tayari ameshatuletea ripoti na sasa tunaifanyia kazi. Baadhi ya nyota tayari tumeshakwisha wasajili, wengine tunazungumza nao kuongeza nguvu katika dirisha hili dogo ili tuweze kupambana na kusalia kwenye ligi, kwa sababu tunaamini klabu yetu sio klabu ya kuja kutembea ligi kuu na kurudi championship. Kwa hiyo kuna nyota ambao tayari tumeshakwisha zungumza nao, wengine tayari tumeshakwisha malizana nao, na tunapambana kuongeza nyota ambao wenye hadhi kubwa, wenye mapambano makubwa ili klabu yetu iweze kusalia kwenye NBC Premier League kwa msimu huu.
Okay. Jose, kumekuwa na ugumu sana hususan kwenye dirisha dogo. Kila mtu anajua timu yake ina struggle sehemu gani.
Ndio.
Kila mtu anajua timu yake aiongezee kitu gani, apunguze kitu gani. Kuna mchakato wowote ambao mnaupitia ambao ni mgumu katika eneo la usajili kwa kipindi hichi, kwa sababu kila klabu ambayo inashiriki ligi kuu inatamani kuona inabaki na wachezaji wake wale wale bora. Mnatumia njia gani kuwapata wachezaji bora kutoka kwenye timu ambazo na wao pia wanawahitaji wachezaji hao hao?
Kweli kuna ugumu wake ndani yake, kwa sababu kwanza umezungumza wachezaji ambao timu zinayohitaji wachezaji wao kusalia kwenye timu yao ili waweze kupambania timu zao. Lakini kuna ugumu mwingine ambao tunapitia kama klabu ya Ken Gold kwamba nafasi tuliyokuwepo, sawa, wachezaji wengi wanaangalia nafasi tuliyokuwepo. Wachezaji wengi tukiwafuata kuzungumza nao wanazungumza kwamba mnaongeza nani na nani, wanataka kuwafahamu kwanza. Kwa hiyo ndipo hapo tuanze kuzungumza nao. Lakini urahisi unakuja kwamba tunawatangazia dau ambalo wao wenyewe wanavutiwa kuja katika kikosi cha klabu ya Ken Gold kwamba sisi tunamhitaji mchezaji fulani kutokana na technical bench ambao wameamua kwamba mchezaji fulani anastahili kucheza katika kikosi chetu. Kwa sisi tunazungumza naye, tunampa ofa nono ili aje kucheza katika kikosi cha klabu ya Ken Gold. Kwa hiyo kuna ugumu, lakini wepesi wake ni namna gani ambavyo unaweza kumshawishi huyo mchezaji ili aweze kucheza katika kikosi chako. Na tumefanikiwa baadhi ya nyota ambao wamekuja katika kikosi chetu, na kuanzia tarehe 3 tutaanza kuwatangaza nyota mmoja baada ya mwingine katika kikosi chetu cha klabu ya Ken Gold. Kwa hiyo kuna ugumu, lakini wepesi ni namna ambavyo wewe unashawishi vipi mchezaji huyu aje kucheza katika kikosi chako cha klabu ya Ken Gold. Kuna wachezaji wengine wapo katika vilabu vyao, maslahi ni madogo katika vilabu vyao. Pengine unapozungumza naye sasa unataka kumpa maslahi makubwa, inakuwa rahisi yeye kuja katika kikosi chetu. Kwa hiyo kikubwa ni ushawishi, unamshawishi vipi mchezaji ili aweze kuja katika kikosi chako.
Okay. Sawa. Bwana, hapa juzi juzi hapa tumeshuhudia klabu ya Singida Black Stars ikiachana na aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Young Africans Joseph Gede. Ni moja kati ya mshambuliaji hodari sana. Nakumbuka Joseph Gede ni moja kati ya washambuliaji ambao walifanikiwa Yanga kuivusha Yanga kwenda hatua ya makundi.
Aliimbwa sana.
Aliimbwa sana. Ameachana nayo pale Singida pale, na sasa hivi inavyoonekana hana timu kwa sababu hajatambulishwa na timu yoyote. Mnatumia staili ipi katika usajili wenu? Wachezaji walioachwa kwenye timu na timu nyingine, ama mnachukua mikopo kutoka kwa wachezaji kutoka kwenye timu ambazo zina wachezaji wazoefu?
Klabu ya Ken Gold utaratibu wake kwa sasa tujiwekea, ndio kuna wachezaji ambao tunahitaji kwa mkopo. Hata vilabu vingine kwa dirisha dogo kuna wachezaji watu wanahitaji kwa mkopo. Hata sisi wenyewe klabu ya Ken Gold kuna timu zinahitaji wachezaji wetu. Sisi wengine tunawasajili moja kwa moja ambao walikuwa wanacheza katika vilabu vyao. Na wengine tunawaomba kwa mkopo katika vilabu vyao ili waweze kucheza katika kikosi cha klabu ya Ken Gold. Kwa hiyo zote mbili tunafanya. Tunachukua kwa mkopo, tunaomba kwa mkopo kwa vilabu vingine. Lakini pia tunawachukua wachezaji kwa kuvunja mikataba ya wachezaji. Kwamba sisi tunakuhitaji klabu ya Ken Gold, mkataba wako ukoje? Je, tunaweza tukavunja mkataba katika timu yako? Yes, inawezekana. Tunakwenda tunavunja mkataba kutokana na matakwa ya benchi la ufundi ambao wanahitaji hawa wachezaji. Kwa hiyo wengine wa mkopo mtawaona ambao tumewachukua, lakini pia wengine ambao tumewavunjia mkataba katika vilabu vyao vingine huko mtawaona tumewachukua katika kikosi cha klabu ya Ken Gold. Hii yote ni kutengeneza ubora uliotukuka katika kikosi cha klabu ya Ken Gold, kwa sababu hatutaki tushuke huku ambapo tulipotoka. Championship sio ligi nyepesi. Sisi tumekaa muda mrefu championship. Ugumu wa championship tunauelewa.
Ligi ya Championship tunaielewa ni ngumu sana kwa sababu hatuwezi kurudi kule.
Okay.
Bado tuna matumaini tele kwa sababu alama tulizopishana nazo sio alama nyingi, na kama wao wamepata alama hizo duru la kwanza, kwa nini sisi hizo alama tusipate duru la pili? Kwa hiyo inawezekana duru la pili tukajichanga vizuri, tukapata hizo alama ambazo wao walitupita duru la kwanza na tukaanza kuhesabiana points, mwisho wa siku sisi tukasalia kwenye ligi. Malengo ya club sio kucheza playoff wala kushuka daraja. Malengo ya club kusalia kwenye ligi ya NBC Premier League kwa msimu huu bila kucheza playoff wala kushuka daraja katika kikosi chetu cha klabu ya Ken Gold. Malengo ya awali tumeshayapotezea. Kwa hivi sasa malengo yetu ni kusalia tu kwenye ligi ili msimu ujao, unajua uwanja wetu wa nyumbani kule unaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo huenda msimu ujao klabu ya Ken Gold mkaja kule Chunya kushuhudia mechi za ligi kuu.
Okay.
Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunasalia kwenye ligi, lakini tunapambana kuhakikisha uwanja unamalizika wa Chunya kule.
Okay. Management ya Ken Gold mpaka sasa hivi nadhani tayari imeshapokea ripoti ya mwalimu kwamba sehemu ipi na ipi kuna pengo na sehemu ipi na ipi mwaondoe watu, na tayari tumeshaona baadhi ya wachezaji mmeshaanza kuwaondoa.
Yes.
Pengine mwalimu amepeleka kitu gani kwenye bodi ya wakurugenzi ambayo wewe umefikishiwa uje kuambia wanachunya kwamba Ken Gold kwa mujibu wa mwalimu inatakiwa ifanyiwe reshuffle kwenye sehemu moja, mbili, tatu, na mipango ya bodi ni moja, mbili, tatu, ukiachilia mbali kubaki ligi kuu na mambo mengine haya.
Ripoti ya mwalimu na benchi la ufundi kwa ujumla walizungumza kwamba wanahitaji kwanza watu wa eneo la ulinzi wote. Yes.
Wote wanne, wote sita.
Kuzungumza Eneo la ulinzi wote.
Kuanzia kiungo viungo wa kabaji, mabeki wa pembeni, beki wa kati, golikipa.
Yes, beki wa pembeni, katikati tunahitaji. Goalkeeper ndo kwa sababu tuna magolikipa watatu. Ya kuna under 20, kuna wawili hawa, Custom Wagama anafanya vizuri sana japokuwa hana clean sheet, lakini anafanya vizuri sana, watu wanamzungumzia sana, hata makubwa anayofanya tunayaona.
Okay.
Lakini kuna golikipa mwingine nambari 2, Musa Webilo, Musa Malika Musa.
Okay.
Yes. Musa Malika Musa yeye amecheza michezo lakini sio michezo mingi, ana clean sheet moja dhidi ya JKT Tanzania. Alipata clean sheet yule. Kwa hiyo magolikipa wetu hawa watatu na mmoja under 20. Sasa tumeona tumuongeze golikipa mmoja mzoefu wa ligi kuu. Tukimtoa huyu under 20, hawa wengine wa ligi kuu wawepo golikipa mmoja mzoefu wa ligi kuu. Kwa hiyo tutamuongeza golikipa mmoja mzoefu wa ligi kuu. Then kwenye eneo la ulinzi tutaongeza watu kushoto na kulia, tutaongeza watu katikati pale pia tutaongeza watu. Lakini licha hivyo eneo la ushambuliaji pia tutaongeza watu kwa sababu tunafunga lakini hatufungi magoli mengi. Kwa hiyo kama unafunga lakini ufungi magoli mengi, kwa lazima uongeze watu ili waweze kuleta ushindani katika eneo la ushambuliaji na tuweze kufunga magoli mengi, kwa sababu tunaamini kwamba mpira licha ya kupata alama tatu lakini magoli pia yanamata. Ndio maana mwisho wa msimu unaambiwa kwamba utofauti wa magoli labda wewe ndio umeshuka daraja, utofauti wa magoli wewe ndio umekuwa bingwa. Kwa hiyo magoli pia yanamata sana, ndio maana tumesema tutaongeza pia eneo la ushambuliaji watu kadhaa ili waweze kuleta nguvu katika eneo la ushambuliaji ya kikosi cha klabu ya Ken Gold.
Okay. Malengo yalikuwa ni nini? Kwa sababu mnapanda mpaka ligi kuu bado mnawashikilia wachezaji asilimia kubwa ni wale wale ambao mmetoka nayo kwenye ligi daraja la kwanza. Malengo yalikuwa ni nini? Mliamini wachezaji wale kutoka kule chini wataweza kuja kubato na hizi huku shulba za ligi kuu, ama ukata uliwapitia mkashindwa kufanya usajili kwenye dirisha kubwa, ama ni kitu gani ambacho mlikuwa mnakiamini?
Malengo ya kwanza yalikuwa kuwapa fursa vijana. Hatukuondoka na vijana wote. Tuliondoka na baadhi ya vijana ili tuongeze nguvu na vijana wengine ambao wenye damu ambayo sio damu changa, wenye damu ambayo iliyokomaa kwenye ligi kuu. Tumeongeza kama kina Abdallah Masud Kabae ambao wao pia kwenye ligi wamecheza muda mrefu. Tumeongeza Hija Ugando muda mrefu kwenye ligi. Kwa hiyo tukasema tukiongeza hawa wachezaji ambao wazoefu, tukiongeza na hawa vijana ambao tunataka tuwape fursa, tuone kama wanaweza kapambana, tutafika sehemu ambayo tunastahili kufika. Na hata mwalimu wa awali kabisa Fikiri Elias ni muumini katika soka la vijana. Kwa hiyo waliamini kupitia wale vijana ambao tutapanda nao kwenye ligi huenda wakatupa kitu tofauti tofauti tulipozoea. Lakini imekuwa sio Kama tulivyopanga. Sio kwamba vijana wetu ni wabaya, hapana. Sio kwamba sio wazuri, hapana. Vijana wetu kuna upungufu kidogo sana ambao wanapishana. Ndio maana tunaona matokeo yanakuwa sio mazuri sana. Lakini light kama tungekuwa na watu wazoefu wengi kwenye timu yetu, tungeongeza na wale vijana, sasa hivi tusingekuwepo hapa tulipo. Fursa ya vijana tumewapa, lakini baadhi ya watu vijana wale wameshindwa kuitumia fursa ambayo sisi tumewapa kama klabu ya Ken Gold, kwa sababu tumetoka nao ligi ya Championship, basi tuje nao juu tuendeleze hawa vijana, tunaamini kupitia vijana, lakini mwisho wa siku baadhi ya vijana pia wametuangusha kwenye kikosi ya klabu ya Ken Gold. Kwa hiyo tunaamini tuliteleza, tunajipanga. Sasa safari hii ndio tuongeza watu ambao shupavu, watu wa kupambania klabu ili iweze kusalia. Na mifano ipo hai kabisa kwamba msimu uliopita klabu ya EF tuliona ili struggle round ya kwanza, lakini round ya pili wakaongeza watu dirisha dogo, basi tukaiona EF imesalia kwenye ligi. Lakini pia hata Mashujaa nao ili struggle sana round ya kwanza, dirisha dogo wakaongeza watu wakasalia kwenye ligi. Hata sisi pia hivyo hivyo, duru la kwanza tume struggle, duru la pili tutaongeza watu, basi tutasalia kwenye ligi.
Okay. Malengo ni kusalia kwenye ligi, sio kucheza playoff wala sio kushuka daraja.
Ni malengo ya klabu kwa sababu kuipandisha timu sio masiara. Kuipandisha timu kutoka championship kuja ligi kuu sio masiara. Kwa hiyo sisi hatutaki kucheza playoff kwa sababu playoff ni bahati nasibu kwamba unaweza ukasalia ama unaweza ukashuka daraja. Lakini ukisalia kwenye ligi tunajiwekea malengo chanya zaidi ili tuweze kufanya vizuri msimu unaokuja.
Hakuna misunderstanding zozote ambazo zinaikumba ama zinazikumba ama inaikumba bodi ya wakurugenzi ya Ken Gold, kitu ambacho kinapelekea mpaka klabu kufanya vibaya? Hakuna misunderstanding zozote?
Hamna misunderstanding zozote ndani ya klabu ya Ken Gold. Nikuhakikishia hilo kwamba bodi ya wakurugenzi, mkurugenzi mwenyewe Kenneth Mwakyusa pamoja na mtendaji mkuu wa club Benson Mkocha pamoja na bodi nzima ya klabu ya Ken Gold, hakuna utofauti wowote, hakuna shida yoyote ndani yake. Sisi kinachotukumba kwa hivi sasa klabu ya Ken Gold sio kwamba tuna ugomvi nje ya klabu, sio kwamba hatujajipanga klabu, hapana. Shida kubwa ilikuja baada ya kuteleza dirisha kubwa la usajili. Ndio kitu ambacho kimetupelekea mpaka hivi sasa tukafanya vibaya, lakini tumejifunza kutokana na makosa. Na makosa ambayo tumeyaona tunarekebisha dirisha dogo. Na uzuri kwamba ligi ina vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ambacho ni duru la kwanza, baadaye mnapewa fursa ya kusajili. Ndio kipindi ambacho mnatakiwa mrekebishe makosa yenu yote ya duru la kwanza. Na sisi kama club tunashikamana, sio viongozi, sio wachezaji ambao wamesalia, sio benchi la ufundi, tunashikamana na wadau mbalimbali kutoka kule Chunya kuhakikisha klabu inasalia na inaongeza watu kwenye hili dirisha dogo. Lakini pia boss mwenyewe mkurugenzi Kenneth Mwakyusa anafanya kazi kubwa sana usiku na mchana kuhakikisha kwamba anapambana kuwaleta wachezaji wapya, lakini pia hata CEO, ofisa mtendaji mkuu Benson Mkocha naye anapambana sana kuhakikisha wachezaji wanakuja mapema ili tuweze kuendeleza mapambano. Na uzuri tumetoka FA. FA ilikuwa kama tarehe 15 na tarehe 14 tarehe 15 mwezi wa kwanza. Sasa sisi huko hatupo FA. Mechi inayofuata ni dhidi ya Young Africa tarehe 22 Januari. Sisi tumetoa mapumziko mafupi mpaka tarehe 3 tunaanza mazoezi. Kwa hiyo ile tarehe 3 mpaka tarehe 22 ni kama pre-season mpya ndani ya kikosi ya klabu ya Ken Gold. Kwa hiyo benchi la ufundi wana kazi ya kurekebisha mapungufu yote ambayo tumeyaona duru la kwanza, ili tukianza duru la pili basi tuweze kupambana kukusanya alama kila mchezo ambao utakuja mbele yetu, tukusanya alama na kusalia kwenye ligi.
Okay. Kuna makocha wakubwa ambao wameachana na baadhi ya klabu zao. Tumeona Miguel Gamondi yeye akiachana na Young Africans, Uchebe akiachana na Singida Black Stars. Bado mna imani na kocha mlionayo na ufanisi wake anaotenda?
Bado tuna imani na kocha wetu Omari Kapilima pamoja na Jumanne Chale pamoja na benchi lake lote la ufundi kwa sababu tumeona utofauti. Klabu ya Ken Gold kwa hivi sasa unaona utofauti mkubwa sana, japo ni wachezaji ni wale wale, lakini tuna uwezo wa kupata goli, tuna uwezo wa kupambana dakika zote, tuna uwezo wa kucheza mpira mzuri, lakini matokeo sio upande wetu. Sasa nini kifanyike? Mkurugenzi pamoja na mtendaji mkuu na bodi wanachotakiwa ni kumuongezea nguvu Kocha Omari Kapilima ili aweze kufanikisha dhima yake ya kusalia kwenye ligi, kwa sababu wachezaji aliokuta ni wachezaji wale wale ambao tuliweza kupata matokeo mabaya akiwa na mwalimu mwingine. Kwa hiyo sasa hivi tumuongeze nguvu. Kuna mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji katika kikosi chetu. Tunacheza mpira lakini ndio hivyo, matokeo sio upande wetu. Lakini tuna alama ambazo tumezipata hapo awali. Walimu wa kwanza kupata alama, Jumanne Chale kafanya kazi kubwa sana, akaja Omari Kapilima naye kafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo cha msingi tunaongezea nguvu wachezaji ambao wanawahitaji ili waweze kufanya kazi, basi tuweze kusalia kwenye ligi. Kwa hiyo bado hatujafikiria kwamba tulete mwalimu mwingine mpya, bado sisi bado tunaendelea na walimu wetu wale wale, benchi la ufundi lile lile na uongozi ule ule, kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana ili tuweze kusalia kwenye ligi.
Okay. Bwana, kuna ugumu gani wa kufanya kazi kwenye sehemu ambayo haikupi matokeo chanya? Eh?
Ugumu wake ni mkubwa sana. Kwanza usingizi unakosa. Muda wote ni stress, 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 kwa sababu unatamani upate matokeo lakini upate matokeo. Unatamani uzungumze vitu vingi lakini matokeo uyapate. Kwa hiyo inaleta ugumu ndani yake, kwa sababu unasema da, kesho nitazungumza nini tumefungwa. Kesho nitaongeaje tumefungwa. Nifanyaje ili tu mashabiki waelewe, kwa sababu mashabiki ni watu ambao wanahitaji matokeo. Mashabiki matokeo mabaya wao sio matokeo yao. Matokeo mazuri ndio matokeo ya mashabiki. Matokeo mabaya ni matokeo ya benchi la ufundi, timu na uongozi. Lakini mashabiki wao ni matokeo yao ni mazuri tu.
Mazuri tu basi.
Kwa hiyo kuna muda unafika unakuwa una mawazo muda wote, unaanza da, hii mechi nini inafuata, da, si tutashinda, si tutafanya. Yaani kwamba unakuwa unawaza, lakini ukipata matokeo unafurahia, unanenepa, unaenjoy. Wewe fikiria kwa mfano kipindi ambapo Christina Mwagala dada yetu alikuwa anapata matokeo, alikuwa haonekani, lakini sasa hizi kapata matokeo muda wote anashine, anazungumza.
Yuko anashine.
Kwa hiyo unapopata matokeo unakuwa na hamu ya kuzungumza muda wote, unakuwa na hamu ya kuonekana mbele ya kamera kuzungumza mambo mazuri ya klabu yako. Lakini kuna muda unafika una struggle kidogo, inaleta ugumu.
Okay. Au ndani ya Ken Gold kuna usimba na uyanga unaoendelea?
Amna.
Eh? Usikute mna usimba na uyanga humo ndani, watu mabosi wamebezi kuzisapoti timu hizi pendwa na kusahau timu yao.
Kwenye klabu ya amna. Amna, yani hakuna. Mimi nimekaa kwenye vilabu lakini nimekaa kwenye klabu ya Ken Gold, kuna utofauti mkubwa sana.
Okay.
Yaani bosi, mtendaji mkuu wana utofauti mkubwa sana kwa sababu hawana hayo mambo ya usimba si uyanga, hawana.
Okay.
Wao wanachofocus na timu yao. Kama sasa hivi usiku kucha walale wanapambana kwamba tunafanyaje mchezaji huyu vipi, tuzungumze naye vipi, tunafanyaje, tumlete huyu, mwalimu mnasemaje, benchi la ufundi mnataka mchezaji gani? Kwa hiyo wana struggle ili kuipambania klabu ya Ken Gold kwa sababu ndo klabu yao, ndio timu yao.
Okay.
Kwa hiyo haiwezekani kuipambania timu ya jirani wakati timu yako wewe huku inafanya vibaya. Kwa hiyo bosi pamoja na board na mtendaji mkuu wanapambana sana kuhakikisha klabu ya Ken Gold inasalia kwenye ligi.
Yes.
Ndio maana muda wote nahangaika, unasikia story mchezaji fulani anahitajika Ken Gold, sio mchezaji fulani anafanya mchezaji fulani hivi, lakini yote ni kuhakikisha klabu yao inabakia kwenye ligi.
Okay. Tutegemee sajili kutoka kwenye hizi klabu hizi kubwa ambazo ni kama wanasema ni kioo cha ligi ya Tanzania, Simba, Yanga, Azam, sijui Singida huko. Tutegemee wachezaji wote, either iwe kwa mkopo ama iwe kwa kuwanunua.
Lolote linawezekana kwa sababu kuna baadhi ya vilabu hivi ambavyo vimetangulia kuzaliwa, tumeanza kuzungumza na baadhi ya uongozi wao kupata wachezaji wao baadhi.
Okay.
Yes, kwa hiyo kama mambo yakienda vizuri basi mtawaona wachezaji hao, lakini lolote linaweza katokea kwa vilabu hivi ambavyo vimetangulia kuzaliwa.
Okay.
Yes, kwa hiyo tutegemee
Kwa hiyo tutegemee wachezaji kutoka Simba na Yanga pale.
huenda mambo yakiwa mazuri basi wachezaji mkaona katika kikosi cha klabu ya Ken Gold. Lakini sio hao tu, kuna wachezaji wa kigeni kutoka nje pia tumezungumza nao baadhi na wengine tumeshamalizana nao.
Okay.
Kuna wachezaji wazawa pia ambao pia tupo nao. Kuna wachezaji pia Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ujue ni moja ya sehemu ambayo inatoa sana viungo na mabeki.
Yeah.
Umeona viungo na mabeki kutoka Zanzibar pia wanafanya vizuri sana hapa bara. Kwa hiyo tutegemee pia Zanzibar, tutagusa kule pia kuhakikisha klabu, yani hii yote ni kuhakikisha klabu ya Ken Gold haiwezi kushuka daraja.
Okay.
Kuhakikisha klabu ya Ken Gold Haiwezi kujirudia makosa ambayo tuliyafanya hapo awali. Kwa hiyo yote hii tunafanya ili kwamba furaha ya mashabiki irejee ndani ya kikosi cha klabu ya Ken Gold, kwa sababu ni muda mrefu sana mashabiki wa klabu ya Ken Gold hawajazoea hivi tunavyopitia. Kwa hiyo unaona kama mambo mapya, lakini ndio mpira ulivyo, kwamba kuna wakati unapitia furaha, kuna wakati unapitia machungu, lakini dhamira yako ni ipi? Ni kusalia kwenye ligi. Basi focus na kusalia kwenye ligi. Yes.
Sawa bwana, tumalize na wanachunya, tunawaambiaje mashabiki wa Ken Gold? Tupo kwenye kipindi hichi cha usajili, timu yao inarudi kwa namna gani, inajipanga kwa namna gani?
Niwaambie kwamba kwanza niwape pole kwa maumivu ambayo waliopitia duru la kwanza. Kweli niwape pole sana mashabiki wetu wa klabu ya Ken Gold toka Chunya kule. Najua wanapitia kipindi kigumu sana. Kuna wakati hadi kuvaa jezi na kwa shida. Lakini niwaambie kwamba duru la kwanza, yes, tumekubali tumepoteza. Tunakuja duru la pili, tunajipanga kwenye usajili. Watarajie kwanza usajili ambao ulishiba, watarajie matokeo mazuri ya kila mchezo ambao tutakutana nao mbele yetu wa ligi kuu ya NBC Premier League, kwa sababu sasa hizi tumesalia kwenye ligi moja tu, ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa hiyo waamini kwamba klabu yao inatengenezwa upya, klabu yao inaundwa kuwa klabu shindani ya ligi kuu. Kama vilabu vingine vimepata alama duru la kwanza, watarajie sisi wenyewe kupata alama nyingi duru la pili. Kwa hiyo kila mchezo ambao tutacheza mbele yetu duru la pili tutapata alama tatu kila mchezo. Basi tukikosa alama tatu sana kuzitafuta, basi tutapata alama moja, lakini sio kufungwa. Kwa hiyo duru la pili klabu ya Ken Gold hatuwezi kufungwa na klabu yoyote ile kuanzia mechi inayofuata tarehe 22 dhidi ya Young Africa, kwa sababu tunajipanga na usajili, tunajipanga kuhakikisha kwamba tunawapa furaha. Kwa hiyo mashabiki wasitembee kurudi nyuma, watembee kwenda mbele na kifua kiende mbele zaidi, na waamini kwamba klabu yao kwa hivi sasa inatengenezwa kuwa klabu shindani zaidi ya NBC Premier League. Kwa hiyo wasife moyo, waendelee kusupport, waendelee kutuombea, kwa sababu tunaamini pia kupitia maombezi tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mashabiki wetu wakae mkao wa kula. Klabu ya Ken Gold inakuja kivingine na inakuja kufanya vizuri zaidi.
Sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, mimi niwatakie kila la heri, niwatakie na mwaka mpya mwema.
Okay.
Yes.
Bwana, wasalimie sana Mbeya. Salimia sana watu wa Chunya. Japokuwa umekuja hivi hivi, wala hata kipande tu cha kigoldi kidogo.
Dhahabu utaifuata kule. Dhahabu utaifuata kule.
Mambo yako wewe bwana wewe.
Dhahabu utaifuata kule. Kwa hiyo unafahamu mwenyewe. Na tumekaa kimya muda mrefu sana. Na sisi wenyewe hatupendezwi vitu kama hivi. Kwa hiyo sasa hivi tunarudi katika ubora ambao sisi tumeuzoea, ubora wa ushindani, ubora wa alama tatu. Kwa hiyo wanachunya wanajua wenyewe. Nikisema wazee wa makarasha wanajua kwamba safari hii boss kaamua. Yes.
Boss kaamua mgodi uteme.
Kabisa kabisa. Usajili ni mkubwa sana na wachezaji kuanzia tarehe 3 ya mwezi huu tunakwenda ya mwezi wa kwanza tunakwenda kuanza kuwatambulisha jiwe juu ya jiwe. Au wengine waache wapige pige kelele, wabobate bobaje, lakini sisi tarehe 3 tunaanza kushusha vyuma.
Hatari sana. Bwana, Januari Ken Gold anaanza na Young Africans. Mambo yatakuwaje? Sisi tunasubiria kuyaona tu hayo matokeo kupitia kisimbusi cha Azam, lakini pia kama tutafanikiwa kwenda uwanjani pale Chunya, basi sisi tutaenda kwenda kushuhudia mchezo huo. Mimi naitwa Morris, nilikuwa hapa na Jose Mukoko, ofisa habari wa klabu ya Ken Gold FC kutoka pale jijini Mbeya katika wilaya ya Chunya kule migodini kabisa kule. Bwana wamejikita na uchimbaji wa dhahabu kwenye mpira huku, ni kama mambo yanataka kuwashinda hivi. Bwana, hii ni Kishamba TV, endelea kusubscribe, endelea kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Morris, huko kote natumia kama Morris TZ underscore, ni follow huko, tupige story, mambo yawe mazuri kweli kweli.